Harmonize kwa sasa location yake inasoma yuko Johannesburg nchini South Africa, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameweza kushare video tofauti tofauti baada tu ya kuweza kutoa airport ya Johannesburg nchini South Africa na kuandika 31 Mood Activated. Hili ni jina la albamu yake ambayo ameweza kututangazia kwa muda mrefu sana, ambapo wataweza kuiachia mwaka huu 2025. Yes, na ukiendelea kutazama Insta story ya kwake Harmonize ameweza kushare video nyingi tofauti tofauti. Kuna hizi hapa ambavyo yupo kwenye ndinga kali kabisa la kifahari Rolls Royce ya rangi nyeupe, lakini pia kuonesha pesa ambazo anamiliki kwa wakati huu hapa. Yes, na kuna video nyingine hapa ikimuonesha Harmonize akionyesha tattoo yake mpya ya 31 ambayo ameweza kuichora hivi karibuni kwa ajili ya mapokezi ya albamu hii hapa. Harmonize mwenye umri wa miaka 31 kwenye video hii ameweza kutoa sababu za kuipatia albamu yake jina la 31, ambapo ikiwa ni sababu pia ya yeye kuwa na umri wa miaka 31 na kueleza kwamba umri wa miaka 31 ni umri ambao yuko matured, akili yake imepevuka na anawaza mambo makubwa zaidi. Ambapo kupitia pia safari hii ya kwake Harmonize huenda ikawa ameenda kuweza kukutana na watayarishaji lakini pia wasanii mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake hii, ambapo hivi juzi kati pia Harmonize aliweza kutease wimbo wake wa collaboration pamoja na Yemi Alade, malkia kabisa wa muziki kutoka nchini Nigeria, lakini pia aliweza kutease video hii fupi ya wimbo wa Lala ambao amemshirikisha Abigail Chams, wimbo ambao watu wengi kiukweli wameweza kukubali, japo ni kipande kidogo tu akijaweza kutoka wimbo wote, lakini watu kwenye upande wa comment ukiangalia pale comment nyingi sana zimeweza kutoka kuweza kukubali wimbo huu hapa. Wimbo huu wa Lala ambao Harmonize ameweza kutangaza utaweza kutoka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na nimepita pale kwenye upande wa comments nimeweza kuona comments nyingi sana, ikiwemo comment ya kwake Ostaz Juma ameweza kuandika "I say ngoma kali sana tena sana", akaweka emoji za fire, lakini pia akamalizia tembo. Na kuna huyu hapa akaweza kuandika "We have got another hit word", akamtagi pale Harmonize, mna chemistry nzuri sana. Kuna huyu hapa mwingine anaweza kuandika upande wa video tutagharamia sisi. Haya ni maoni tu ya mashabiki baada ya Harmonize kuweza kutease wimbo wake huu mpya ambao anatarajia kuachia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 ambao amemshirikisha Abigail Chams. Kwa upande wako wewe una maoni gani na mtazamo gani kwenye hili hapa la 31 album ya kwake Harmonize, lakini pia collaboration yake hii ya Lala featuring Abigail Chams? Drop your comments in the comment section, lakini pia usiweze kusahau kusubscribe ya YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. Mimi naitwa Kathed, tukutane tena kwenye video inayofuata. Bye bye for now.